Uhali gani na habari yako wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV. Ni katika juma lingine tena katika kipindi chako bora kabisa cha michezo. Ni hapa kwenye Simba TV ndio mahala pekee ambapo unaweza kupata taarifa zote ambazo zinahusiana na klabu hii ya Simba. Mengi mazuri tumekuandalia katika Simba TV ndani ya juma hili, na sambamba na hilo, stori ya kwanza ambayo tumekuletea mbele ya macho yako, kikosi cha Simba Sports Club leo hii kimeanza safari ya kuelekea pale Ismailia Egypt kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa lugha rahisi unaweza kuita pre-season. Lakini pia siku hiyo hiyo mnyama Simba Sports Club ametambulisha mashine mpya. Unataka kumfahamu huyo ni nani? Utakuja kumsikia na nani ambaye amemzungumzia huyo mashine mpya. Lakini pia thank you zinaendelea. Che Malone Fondoh, biashara nyingine imefanyika kwa kikosi cha Simba Sports Club. Utafahamu Che amekwenda wapi na nini ambacho Simba wamenufaika nacho. Mwisho kabisa tutamaliza na mkataba mkubwa ambao Simba Sports Club tumeingia na mdhamini mkuu. Mdhamini gani? Nini Simba anapata? Mdhamini atanufaika na nini? Nani na nani amezungumza? Tutakuja kuwasikia hapa. Mimi ni Tobias Sebastian, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Kama ambavyo nimetoka kukwambia hapo awali, stori kubwa, mnyama Simba Sports Club ameanza safari ya kutoka hapa nyumbani Tanzania kuelekea pale Ismailia Egypt kwa ajili ya kuweka maandalizi ya msimu ujao pre-season. Tumsikilize semaji la CAF akizungumza kuhusiana na kambi hiyo, lakini maandalizi kiujumla na nini ambacho Simba Sports Club itaenda kunufaika nacho huko.
Tutakuwa na takriban wiki 4 na hili ni jambo la kujipongeza. Tumepata muda mwingi wa kufanya maandalizi. Tumefanya wiki moja hapa Dar es Salaam kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 30. Tunakwenda kuanza pre-season yetu pale Misri kuanzia hii leo tarehe 30 mpaka mwisho wa mwezi wa 8. Maana yake tumepata wiki 5. Kitaalam pre-season ni wiki 6, sisi tumepata wiki 5. Na tutakaporejea kabla ya ligi kuanza na Simba Day, kuna wiki tena nyingine moja hapo. Kwa hiyo kwenye package yetu ya maandalizi ya msimu tumepata wiki 6 zilizonyooka kweli kweli. Ndani ya wiki 6 ni rahisi Mwalimu Fadlu kutengeneza mipango yake thabiti ya kuelekea msimu unaokuja. Na kumbuka Mwalimu Fadlu anaendelea alipoishia 25, 24, 25 kwa maana ya msimu uliopita. Haanzi upya. Kwenye technical staff yetu hakuna hata mtu mmoja mgeni. Watu wote ni wale wale, watu wote ni wa zamani. Maana yake ni kwamba Mwalimu Fadlu anakwenda kuishia pale alikoishia msimu uliopita, anaendelea kuendelea msimu huu. Maana yake ni kwamba hatuendi kuanza upya. Of course tuna baadhi ya wachezaji wapya, lakini mwalimu na wasaidizi wake wote ni wale wale. Kwa hiyo tunakwenda mbele sasa.
Tusikilize namna gani Simba ambavyo imenufaika mara baada ya kumuuza Che Malone Fondoh, amekwenda wapi na nini ambacho Simba wanapata mara baada ya Che kuagana na sisi kujiunga na timu yake mpya.
Taarifa rasmi kuhusiana na mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh ni kwamba tumefanya biashara. Tumemuuza kunako klabu ya USM Alger na tumekunja mpunga mrefu tu baada ya USM Alger kuridhika na kiwango chake na ubora wake, wakaleta ofa na sisi tukaidiscuss ile ofa, tukaona ni biashara nzuri. Mchezaji anakuja anaondoka, mchezaji unanunua unauza. Ndio biashara ya mpira duniani kote. Na yalikuwa ni mapendekezo vile vile ya Mwalimu Fadlu kuona namna gani tunam offload, tunamtoa Che Malone kwa sababu ya kutaka kuimarisha zaidi eneo lake la ulinzi. Ameleta mapendekezo hayo na bahati nzuri tukapata ofa. Kwa hiyo kwa ni muda sahihi na mzuri wa kumuuza akiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club. Kwa niko hapa kuwathibitishia wana Simba ya kwamba tumemuuza mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh kunako klabu ya USM Alger. Baada ya kumuuza Che Malone Fondoh ndipo likaja wazo la kuleta mlinzi mwingine bora, mahiri na mzuri zaidi kuliko Che Malone ambaye tukampata Mwamba The Rock, na tayari ameshatua unyamani. Sasa maisha yanaendelea, na ndio maana nikasema tulihitaji mlinzi mwenye uzoefu zaidi, mlinzi kiongozi na bora zaidi atakayekuja kusimama sawa sawa Na Abdulrazak Hamza pamoja na Shamo. Kwa sasa kwenye mabeki wa kati tunaye The Rock Mwamba, tunaye Inspector Karaboue, tunaye Abdulrazak Hamza Bisho.
Mwamba.
Wote hao tuko nao kwenye eneo la katikati. Wanatengeneza ukuta mzito kweli kweli ambao unatuweka Simba salama kwenye michuano ya ndani na kwenye michuano ya kimataifa.
Sambamba na hilo, stori kubwa, mnyama Simba Sports Club ameshusha mashine ya kwanza. Semaji la CAF anasema tu kiufupi, waita The Rock Mwamba. Mwamba gani huyo ambaye tumemtambulisha? Mashine gani hiyo mpya? Tumsikilize semaji la CAF akizungumzia mchezaji huyo mpya na namna gani ambavyo Simba tutanufaika naye, kwa maana anacheza position zaidi ya moja. Huyu hapa semaji la CAF Ahmed Ally akizungumzia mashine yetu mpya.
Tunayo furaha kubwa sana kuwatangazia wanasimba kwamba tumekamilisha usajili na utambulisho wa mchezaji Rushine.
Hapo ndo ulikuwa unapataka hapo kaka. Hujanisikia mimi nikilitaja jina kaka hapo eh.
Nitalifanyia mazoezi.
Unalifanya mazoezi.
Rushine the Rock.
The Rock. Taje kama mwenyewe anavyolitaja vile.
Siwezi kaka, lakini nitalifanyia mazoezi.
Mazoezi.
Na jina lake maarufu AKA yake ni The Rock
Ya mwamba au ipi kaka?
ya mwamba ile, The Rock.
Ya mwamba. Rock.
Hiyo tayari imeshapita. Nimeona wachezaji wenzake wa zamani wa Mamelodi wamemtakia kila la kheri, alafu wakamuita The Rock. Nimeona Mokwena anamwambia good luck The Rock. Kwa hiyo jina lake ni The Rock.
Kwena sio mchezo wa South Africa pale kaka.
Na mwingine nani?
Goalkeeper.
Goalkeeper Roland yule, si Roland Williams, naye akamwambia kila la heri The Rock.
Williams.
Kwa hiyo ni mwamba, ni jiwe, ni tufani,
Twende, mimi nitakuja na mimi nitakuja na vya twende kaka.
anaitwa The Rock.
The Rock.
Tutumie The Rock. Tunao furaha kubwa kumtambulisha The Rock kuwa mchezaji wa Simba Sports Club, tukimtoa Mamelodi Sundowns ambaye amesajili mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezeka automatic. Yani tafsiri yake ni kwamba tukiridhika na ubora wake ambao hatuna mashaka naye, tunaendelea kwa msimu unaofuata. The Rock unakuwa ni usajili wetu wa kwanza msimu huu na ni usajili jiwe kweli kweli. Tulihitaji mlinzi wa aina yake kwa sababu ya uzoefu aliyokuwa nao. The Rock ameshakichafua sana akiwa na Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini, kwa tayari ana hiyo exposure kubwa. The Rock ameshakichafua sana Mamelodi Sundowns akiwa na mashindano mbalimbali, ma Champions League huko anaishi muda mrefu mno, kwa tayari ana hiyo exposure, ana experience. The Rock msimu uliopita alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Israel, kwa tayari huyu mtu ni machuadi vya kutosha, na huku alikwenda amefanya balaa kubwa kweli kweli. Tumemchukua huyu defender ambaye tunaamini atakuwa msaada mkubwa sana kwenye upande wa timu yetu kwenye eneo la ulinzi. Kwenye eneo la ulinzi tulihitaji mtu kama yeye, na ndio maana hata ukiangalia umri wake inaakisi kile ambacho tunakihitaji kutoka kwake, uzoefu na uongozi kwenye kusimamia vijana wadogo. Kumbuka pale nyuma tumebakiwa na Abdulrazak Hamza, ni mchezaji mzuri, very professional, lakini anahitaji kiongozi zaidi. Tumebakiwa na Shema, na Inspector Karaboue Chamou ambaye ni mchezaji mzuri, anakwenda msimu wake wa pili, lakini anahitajika mtu mwingine wa kuja kuwasimamia pale. Ndio maana tukachukua The Rock, anakuja kusimama pale.
Mwisho kabisa ni mkataba mkubwa Simba Sports Club ndani ya juma hili imeingia mkataba mwingine mkubwa kabisa wa mdhamini mkuu ambaye atakaa hapa katika jezi zote za Simba na vifaa vyote vya Simba atakuwa anaonekana. Si mwingine ni kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Betway. Mnyama ameingia mkataba na Betway, na mara baada ya hafla hiyo kumalizika, viongozi na watu mbalimbali wamezungumza. Kwa upande wa Simba, Amezungumza mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mr. Salim Abdallah Muhene, lakini pia ofisa mtendaji mkuu Bi Zubeda Hassan Sakuru, na kwa upande wa Betway wamezungumza wawakilishi wao wawili, lakini pia mwisho tutawasikiliza wenye mpira wao makamu wa rais wa kwanza wa TFF ndugu Athman Nyamlani, yeye amezungumza kwa niaba ya TFF. Hawa hapa ni wale ambao wamepata nafasi ya kuzungumza katika mkataba huo kati ya Simba dhidi ya Betway.
Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu. Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu, kwa sababu kampuni yote inapenda kukua kwenye brand ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brand hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brand yetu inaendelea kuwa na nguvu na yenye kutamanika.
The today partnership and strategic partnership that we are having with our official sponsors marks and hallmark in changing the football contest of Tanzania. And this also gears with the government of Tanzania's vision to ensure that we all gear towards 2050 Tanzanian national vision and accomplish all these with supporting football clubs development, and speaking of which, Simba Sports Club in particular. Without saying much, I would also conceptualize the current partnership as one of the opportunities that allows the club to demonstrate our commitment and vision to being one of the leading clubs in Africa. We are incredibly excited about this collaboration and are confident that together we will mark the new beginning and venture into the African context, particularly in East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matches. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania. Na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa kilabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndiyo maana rekodi na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chapa ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumeipiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 na utakaokuwa wa miaka 3 umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners to venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the new diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you And officiate the beginning of this official event.
Betway kama super brand, nadhani tuna operate kwenye nchi nyingi, tuna uwezo wa kuaccommodate capacity yoyote ambayo itakuja kwenye mifumo yetu. Tuna mifumo ya kimataifa ambayo inaweza kupokea capacity yoyote kwa wakati wowote, lakini pia tukiangalia service ambayo tunaitoa, the app na website yetu ni rafiki zaidi kumwezesha yoyote yule ambaye atataka kuitumia service yetu kuweza kuona, and tunasema it's a very friendly application in country, number one to be specific, yani kwamba in terms of the structure na namna system yetu ilivyo ni rafiki zaidi, na kwa mtu yoyote yule hata ambaye hana uelewa zaidi wa kubet anaweza akaingia na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuitumia hiyo service. Kwa hiyo tuna utayari huo wa kuweza kuwapokea hao watu wapya, lakini pia tuna call center ambayo iko well trained kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo ya kina ya namna gani ya kuweza kutumia service, lakini pia kumuelimisha yule mtumiaji wa mwisho namna gani ya kufanya responsible gaming.
Why Simba? I think that's a very good question, and I think the easy answer would just be that it is the biggest football club in the country, it's the best football club in the country, why wouldn't someone want to sponsor them? But it is actually more than that. I think for us as Betway, as a business, we always want to get involved in communities and in projects and invest our money in something far greater than just the men's first team or just the club. And I think that's exactly what Simba is. Simba Sports Club is bigger than everyone that sits in this room today. It's bigger than the team. It's bigger than any of us sitting here today. This is about a community, from south, north, east, west. There are Simba fans, supporter clubs, communities, of which we are so, so passionate about and really excited to ingrain ourselves into those communities. So I think when we look at it, it's a club that has some of the most incredible, fiercely loyal and passionate fans, and that's exactly what we are as a business. So I think when we look at ourselves, all of our kind of morals and values that we stand for as a business really resonate with the Simba kind of team and the Simba community. And I think, I mean, when we started engaging, it was probably, many people in the room don't know it, but about 5 or 6 years ago was our very first engagement with Simba Sports Club. So it's always been our preferred club that we've always wanted to partner with. It's taken a while, but I'm very glad and happy that we've sitting here today, finally. But I think from the team that's working at Simba right up to everyone that I meet in the streets, all the supporters, all of the clubs, there's a different feel about someone who supports Simba, and that's taken 90 years to grow for this sports club. So I think it's something that we're really excited to partner with. And I think there's multiple reasons, but I think it's the community, it's the passion, and it's that loyal fan base and club that we really want to partner with. So I think that's why Simba.
Matarajio yetu sisi TFF ni kuona kwamba pande zote kwenye mkataba huu zinatimiza wajibu wake. Sponsors ajue mipaka yake na wajibu wake kwa Simba, lakini mipaka yake kwa TFF na bodi ya ligi. Kila mmoja wetu katika partnership hii ana jukumu lake na kila mmoja anatakiwa kuheshimu mipaka yake. Lakini mafanikio haya ya kupata sponsorship kubwa ambazo vilabu vyetu vinaendelea kusaini na kuvipata yanatokana na ubora wa ligi yetu. Waliotangulia na nyinyi wote ni mashuhuda, mnajua kwamba ligi yetu imeendelea kuimarika na kuwa bora kila siku, na ubora huu ndio utaendelea kuattract sponsors wengi kuja katika ligi yetu na kwenye vilabu vyetu. Wito wetu sisi ni uwazi kwenye matumizi ya pesa zinazotolewa na sponsors.
Uwazi utatusaidia ku attract more sponsors, lakini uwazi utatusaidia kupata public confidence. Tunapoendesha mpira ambao sasa kila mmoja wetu anajua uendeshaji wa mpira ni gharama kubwa, tusiwe sehemu ya kuharibu image ambayo sasa public inatuangalia kwa maana ya mapesa haya yanayoingia. Ikiwezekana, na ni matakwa vile vile ya kikanuni, kwamba tutangaze sasa unapoisha msimu wa ligi, si vibaya kwa timu zetu kutangaza nini kilipatikana katika mwaka ulioisha, wapi kuna mapungufu. Tusitumie muda wetu mwingi kulalamika tunapata hasara, tunapata hasara, lakini watu wanatakiwa kujua hasara hiyo ni kwa kiwango gani inapatikana. Wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Vilabu vingi vya Ulaya ukitaka takwimu zao ukiingia kwenye website unapata, lakini pia ni rahisi kujua klabu gani inajiendesha kwa faida, klabu gani inajiendesha kwa hasara. Kwa hiyo sisi tunatoa wito pia kwamba vilabu vifuate utaratibu huo, lakini pia tungependa kwamba mapesa haya yanayoingia sasa kwenye uendeshaji wa mpira, basi tutumie pia kuwekeza katika miundombinu ya mpira na kuwekeza kwenye mambo yanayohusiana na mpira kwa maana ya kiufundi. Huko tulikotoka zamani kidogo, kulikuwa na mahala ambako points zinaweza kupatikana kupitia TFF au kupatikana kupitia Baraza la Michezo, kwamba TFF ilikuwa inaweza huko ikanyofoa pointi 6 za huyu ikazibandika pale, au baraza likanyofoa pale likapeleka kule, au wakati mwingine waziri akachukua pointi 9 za timu hii akapeleka timu nyingine. Kwa kadri miaka inavyokwenda, tumeendelea kuziboresha ligi yetu, kuboresha ligi yetu na kanuni zetu, kwamba jambo lile sasa limekuwa historia na haliwezekani tena mtu kupata pointi za mezani. Na sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic. Tungeomba na wenzetu wa kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania. Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu.
Nadhani utakuwa umeenjoy na kufurahi wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV ndani ya juma hili. Kuna mengi mazuri ambayo pengine ulikuwa uyafahamu na pengine ulikuwa ukiyasikia katika maeneo mengine tofauti tofauti. Hapa katika Simba TV ndio mahala pekee ambapo wewe utafahamu taarifa zote za Simba Sports Club na taarifa rasmi za Simba Sports Club. Kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia ndani ya juma hili katika Simba TV. Naamini utakuwa umeenjoy na umefurahi. Lakini pia mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya Simba TV ndani ya juma lijalo. Kuna mengi mazuri ambayo tutakuletea wewe mpenzi mtazamaji wa Simba TV. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV ndani ya juma lijalo. Chao.